Na kutoka huko sasa tuelekee mkoani Kilimanjaro. Mamia ya wakazi wa mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro na viunga vyake wameshiriki katika mazishi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Philemon Ndesamburo, ambaye pia alikuwa mbunge mstaafu wa jimbo la Moshi mjini aliyezikwa leo kijijini kwake Mbokomu.
Akihubiri katika ibada ya mazishi hayo, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Frederick Shaw amewataka viongozi kumwenzi mbunge huyo kwa kuwatumikia wanyonge na kulinda umoja kwa maslahi ya taifa. Mwandishi wetu Halifa Mshana anaripoti zaidi kutoka Moshi.
Wakazi wa Moshi wamejitokeza kwa wingi katika ibada ya mazishi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Philemon Ndesamburo, anayeelezwa kuwa mtu anayejali wanyonge. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Frederick Shaw ameitaka jamii kudumisha upendo na kuwashauri viongozi kutumia nafasi zao kuwahudumia wananchi wote hususan wa ngazi za chini.
Ndugu yangu, Mungu akikupa nafasi, utumie kuwatendea wengine mema na kuitendea nchi yako na vizazi vyake vijavyo mema. Kwa namna hii utakuwa umepanda kwa roho na mavuno yake ni ustawi wako wewe mwenyewe, watoto wako na ustawi wa nchi yetu.
Akitoa salamu za serikali, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali itatilia mkazo masuala ya utalii katika kumwenzi marehemu Ndesamburo.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka huko mkoani Kilimanjaro ya safari ya mwisho ya mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro marehemu Philemon Ndesamburo ambaye pia ni mbunge mstaafu wa jimbo hilo la Moshi mjini.